Ni Jumatano leo na ikiwa ni Julai 10, 2019, nikukaribishe katika usomaji na uchambuzi wa magazeti. Naitwa Kayla Medy, ndio nakwenda kusomea magazeti haya, na leo tuna gazeti la Tanzania Daima, Sauti ya Watu, Mtanzania Fikra ya Kinifu, gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, Nipashe Mwanga wa Jamii, gazeti la Mwananchi Tanzania, gazeti la Uhuru, Ukweli Daima. Na asante sana kwa wewe ambaye umetoa komenti zako kwenye upande wa YouTube ambao ni CloudsMedia. Asante kwa wewe ambaye una like, asante sana na wewe ambaye umesubscribe kwa sababu unakuwa wa kwanza kupata info zote zinazoendelea kwenye upande wa YouTube. Na leo naanza na gazeti la Tanzania Daima na habari kubwa iliyopewa uzito wa juu ni Lissu apata mateso mapya. Huku kwa ufupi tukisoma, wakati mbunge wa Singida Mashariki Tundu Lissu Chadema akijipanga kwenda mahakamani kupinga kuvuliwa ubunge, ofisi ya spika wa bunge Job Ndugai anadaiwa kumpa mateso mapya. Na habari hiyo kuendelea kusoma kwa kina, nunua gazeti lako katika ukurasa wa 4 unajipatia habari hiyo mpaka mwisho. Kuna habari nyingine ambayo inasema Mbowe atoa ujumbe mzito msiba wa wanahabari Azam, na habari hiyo unajipatia katika ukurasa wa 5. Nunua gazeti lako kujua amesema yapi. Huku tukielekea habari nyingine kuhusiana na wapinzani wasema CCM ione aibu ahadi milioni 50 kila kijiji, na habari hiyo unajipatia mwendelezo wake katika ukurasa wa 3 ndani ya gazeti hili. Huku mwalimu mkuu asema rais wangu tunapokuwa tumepita tutakumbukwa kwa lipi, na habari hiyo unajipatia mwendelezo wake katika ukurasa wa 12 ndani ya gazeti hili Tanzania Daima. Huku TAKUKURU yaichunguza halmashauri Msimbo, na habari unajipatia katika ukurasa wa 6 ndani ya gazeti hili Tanzania Daima. Tumekamilisha kupitia habari za kitaifa na kimataifa kwenye upande wa gazeti la Tanzania Daima. Tunaelekea kwenye gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu, na habari kubwa iliyojitokeza katika ukurasa wa mbele ni Magufuli atoa maagizo mazito, aitaka Wizara ya Maliasili kuongeza idadi ya watalii. Kigwangalla awatumia salamu wanaopinga Stiegler's Gorge, na habari hiyo unajipatia katika ukurasa wa 4 ndani ya gazeti hili la Mtanzania. Huku habari nyingine inasema kwa heri wafanyakazi wa Azam Media, simanzi na vilio jana vilitawala katika viwanja vya ofisi ya Azam Media Dar es Salaam wakati wa kuaga miili ya wafanyakazi watano wa Azam TV waliofariki dunia kwa ajali mkoani Singida, na habari hiyo unajipatia katika ukurasa wa 5. Tuelekea kwenye RCDC wajitosa kumrithi Lissu, na habari hiyo unajipatia katika ukurasa wa 2 ndani ya gazeti hili. Huku Mkulo na tuliomba mkopo wa awamu 2, na habari hiyo unajipatia katika ukurasa wa 5 ndani ya gazeti hili la Mtanzania. Tuelekea kwenye gazeti la Majira, na habari kubwa iliyopewa nafasi katika ukurasa wa mbele kabisa ni Magufuli amtwisha Zigo Kigwangalla, ni mikakati ya kukuza utalii nchini, kumaliza changamoto akunwa na ufanisi wa Faru Rajabu, azindua hifadhi ya Burigi, na habari hiyo unajipatia katika ukurasa wa 7. Huku wafanyakazi wa Azam waagwa, viongozi watoa ya moyoni, kujua ni yapi na wakina nani waliotoa ya moyoni kwenye msiba huu. Endelea habari hiyo katika ukurasa wa 4 ndani ya gazeti la Majira. Huku habari nyingine nasema daktari aianisha kilichomuua mke anayedaiwa kuuawa na mume, na habari hiyo unajipatia katika ukurasa wa 4. Huku naibu spika awashukia wanaofanya uchochezi, na habari hiyo kujipatia katika ukurasa wa 4 ndani ya gazeti la Majira. Huku AFDB kuipandisha daraja Tanzania, na habari hiyo ipo katika ukurasa wa 4. Tunaelekea kwenye habari nyingine ambayo unasema soko huru la bidhaa Afrika laanza rasmi, na habari hiyo kupata mwendelezo wake unajipatia katika ukurasa wa 3. Turudi kwenye upande wa jamii, yatahadharishwa dhidi ya manabii waongo, na habari hiyo unajipatia katika ukurasa wa 2 ndani ya gazeti hili la Majira. Huku basi la abiria la kamatwa kwa kubeba mkaa, na habari hiyo unajipatia katika ukurasa wa 9 ndani ya gazeti hili la Majira. Tunarudi kwenye upande wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kubwa iliyopewa uzito wa juu ni simanzi zatolewa kauli nzito kutonesha tasnia ya habari. Endelea kusoma habari katika ukurasa wa 2 ndani ya gazeti hili la Nipashe. Huku kwa habari picha, magari yaliyobeba miili ya waliokuwa wafanyakazi watano wa Azam Media wakiwasili katika ofisi ya kampuni hiyo Tabata jijini Dar es Salaam jana kwa ajili ya kuagwa meneja majeneza yenye miili hiyo, huku baadhi ya waombolezaji, ndugu jamaa na marafiki wakilia. Na habari hiyo unajipatia katika ukurasa wa pili ndani ya gazeti la Nipashe. JPM awanyoshea kidole wabunge ujangili hifadhini, na habari hiyo unajisomea katika ukurasa wa pili ndani ya gazeti la Nipashe. Msaidizi wa Membe anadaiwa kutekwa Dar, ajisalimisha polisi, na habari unajipatia katika ukurasa wa tatu. Jana niweza kusoma gazeti ambayo iliweza kuonyesha juu ya uongezekaji wa watu ambao walikuwa wanatekwa au tuseme wameendelea kutekwa na mwisho wa siku na watu wasiojulikana, alafu inaonekana kwamba wanapewa adhabu kali na vitu vingine ambavyo vinaendelea, lakini mwisho wa siku hatujui hatma yao watu inaishia wapi. Habari hiyo unajipatia katika ukurasa wa tatu ndani ya gazeti hili la Nipashe. Tunaelekea kwenye gazeti la Mwananchi Tanzania na habari kubwa iliyopewa uzito wa juu ni simanzi wafanyakazi watano wa Azam Media walivyoagwa Dar es Salaam. Majeneza yakiwa na miili ya wafanyakazi wa kampuni ya Azam Media waliofariki kwa ajali ya gari. Picha ndogo ni mwenyekiti wa kampuni ya SS Bakhresa, Said Bakhresa wa pili kutoka kulia, waziri wa habari na utamaduni, sanaa na michezo Dr. Harrison Mwakyembe, kulia ni waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais muungano wa mazingira January Makamba, kushoto na aliyewahi kuwa waziri wa maliasili na utalii Balozi Hamisi Kagasheki, wakiwa katika ofisi ya kampuni Azam Media jijini Dar es Salaam jana wakati wa kuagwa wafanyakazi hao. Na habari unajipatia katika ukurasa wa 4, mwendelezo wake picha na matukio. Tuelekea kwenye habari nyingine ambayo nasema Rais Magufuli atoa maagizo 6 Wizara ya Kigwangalla, na habari unajipatia katika ukurasa wa pili. Kupata mwendelezo wake picha na matukio, nunua gazeti lako la Mwananchi kujisomea kwa kina. Tuelekea kwa Makamba ambao anasema tumefanikiwa mifuko ya plastiki 100% bado bei. Na kwa ufupi nasema jijini Dar es Salaam, ukiwa umepita mwezi mmoja tangu serikali ilipopiga marufuku matumizi ya mifuko ya plastiki, Wizara ya Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, January Makamba ameeleza jinsi walivyoondoa sokoni karibia 100% na habari hiyo kupata mwendelezo wake katika ukurasa wa 3 ndani ya gazeti la Mwananchi. Huku kwenye upande wa sheria, korti anadaiwa kumuua mkewe ana kesi ya kujibu, na habari unajipatia katika ukurasa wa 3 ndani ya gazeti la Mtanzania. Tunarudi kwa Dr. Bashiru ampa Bashungwa tahadhari ya kutumbuliwa, na habari unajipatia katika ukurasa wa 5. Tunaenda kimataifa ambao Hong Kong yafuta muswada tata, na habari unajipatia katika ukurasa wa 27. Kuna kesi ambayo inasema Mkulo aomba wakili Magafu. Okay. Kesi Mkulo aomba wakili Magafu asimulie okay. Tunaenda kwenye upande wa kesi, Mkulo aomba wakili Magafu asimuulize maswali mengi, na habari unajipatia katika ukurasa wa 5. Kwenye upande wa siasa, kilichomponza Tundu Lissu ni utambulisho wake, na habari unajipatia katika ukurasa wa 6. Tunaelekea kwenye gazeti la Uhuru, ukweli daima. Habari kubwa ni onyo, Mpogolo awashukia wapanga safu CCM, na habari unajipatia katika ukurasa wa 5. Tunarudi kwenye upande wa JPM aumbua wacheza dili ujangili wizarani. Tunarudi kwa upande wa JPM aumbua wacheza dili ujangili wizarani, awasifu kina Dr. Kigwangalla wakati akizindua hifadhi mpya ya Bulingi Chato, na habari unajipatia katika ukurasa wa 2 ndani ya gazeti hili la Uhuru. Tuelekea kwenye upande wa habari nyingine ambayo unasema Dr. Tulia ataka wanaoichafua serikali kwa uzushi wahojiwe. Huku naibu spika Dr. Tulia amewataka wale wote wanaochafua serikali kwa kuhusisha na matendo mabaya wasipuuzwe bali waulizwe na wahojiwe pia. Na habari unajipatia katika ukurasa wa 8 ndani ya gazeti hili la Uhuru, ukweli daima. Tumekamilisha kwenye upande wa habari za kitaifa na kimataifa. Tunaenda upande wa pili wa magazeti hayo ambao ni burudani na michezo. Tunaanza na gazeti la Tanzania Daima na habari kubwa iliyopewa uzito wa juu ni Simba Gabriel Quishney, na ni jina lake la tumwa rasmi CAF Okwi ndio basi tena, na habari unajipatia katika ukurasa wa 19 ndani ya gazeti la Tanzania Daima. Tunaelekea kwenye upande wa Yanga ambao nyota wapya Yanga watikisa Moro, na habari unajipatia katika ukurasa wa 19 ndani ya gazeti hili la Tanzania Daima. Turudi kwenye upande wa Simba tena, Simba Queens hao Ujerumani, na habari unajipatia katika ukurasa wa 19. Kwenye upande wa maveterani kumchangia jela Mtangwa, na habari unajipatia katika ukurasa wa 19 pia. Huku kwenye upande wa burudani, Christian Bella azindua mpya. Kujua ni ipi, nunua gazeti lako katika ukurasa wa 17 unajipatia habari hiyo kwa kina kabisa. Na tuelekea kwenye gazeti la Mtanzania upande wa michezo na burudani, habari kubwa ni Gabriel yametimia, na habari hiyo unajipatia katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti la Mtanzania. Huku nyota 29 watakaoibeba Yanga hadharani, na habari hiyo ipo katika ukurasa wa 30 ndani ya gazeti hili la Mtanzania. Kwenye upande wa burudani tunamwona Mobeto haumizwi na mitandao ya kijamii. Ukiwa kama shabiki, nunua gazeti lako katika kurasa wa 21 unajisomea habari hiyo kwa kina kabisa. Tuelekea kwa gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Habari kubwa iliyojitokeza katika ukurasa wa mbele kabisa kwenye upande wa michezo na burudani ni Simba Yanga Zakwepa Rungu la CAF, zawasilisha mapema majina ya wachezaji, na habari hiyo unajipatia katika ukurasa wa 23. Tunarudi kwenye upande wa Azam yakubali kichapo kwa KCCA Kagame Cup, na habari hiyo unajipatia katika ukurasa wa 23. Huku timu ya taifa ya wanawake under 20 yaendelea kujifua, na habari unajipatia katika ukurasa wa 23. Tunaelekea kwenye upande wa burudani, Ambaruti asikitishwa na watu wanaomchafua mitandaoni, na habari unajipatia katika ukurasa wa 22 ndani ya gazeti la Majira. Tunaelekea kwenye gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, ambapo habari kubwa ni Gabriel yametimia Simba, mabingwa hao wasalimu amri kwa striker wake Mganda Emmanuel Okwi, na habari unajipatia katika ukurasa wa 30. Huku tuelekea kwenye upande wa Yanga yatamba mambo ni moto. Kujua ni yapo, ukiwa kama wewe shabiki wa Yanga, nunua gazeti lako katika upande wa Nipashe Mwanga wa Jamii ujisomee kwa kina. Huku kwenye upande wa habari za kimataifa tunaona Neymar aingia matatani PSG. Kujua ni yapi, nunua gazeti lako katika ukurasa wa 30 kujisomea habari hiyo kwa kina kabisa. Tuelekee kwenye gazeti la Mwananchi Tanzania ambapo habari kubwa ni ligi kuu ya nukia viporo, na habari hiyo unajipatia katika ukurasa wa 32. 20 idadi ya timu zinazoshiriki ligi kuu bara, na habari hiyo pata mwendelezo wake katika gazeti la Mwananchi katika ukurasa wa 32. Huku kwa habari picha tunaona kiungo wa Mali Amadu Haidara kushoto akiwania mpira wa beki wa Ivory Coast katika mchezo wa kombe la mataifa ya Afrika hatua ya 16 bora uliochezwa kwenye uwanja wa Suez nchini Misri juzi usiku. Na habari hiyo picha na matukio mwendelezo wake unajipatia katika ukurasa wa 32. Tunaelekea kwa gazeti la Uhuru ukweli daima, habari kubwa iliyopewa uzito wa juu ni 23 idadi ya magoli aliyofunga na kuipa ubingwa KRC Genk. Huku Samatta avunja ukimya kwenda Leicester, na habari unajipatia katika ukurasa wa 23. Turudi kwenye upande wa usajili, Okwi Shikalo utata mtupu CAF, na habari unajipatia katika ukurasa wa 23. Tuelekea kwa upande wa kimataifa, Bale azomewa. Kujua kwa nini, nunua gazeti lako la Uhuru kweli daima unajipatia habari kwa kina kabisa. Huku Neymar ruksa kuondoka PSG, na habari unajipatia katika ukurasa wa 22. Asante sana kwa wewe uliungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho katika usomaji na uchambuzi wa magazeti kuanzia ngazi ya habari za kitaifa na kimataifa kwenda mpaka burudani na michezo. Asante sana kwa wale ambao waliopita katika upande wa Instagram yetu ambao ni CloudsMedia, ulo like, ulo comment, ulo share, lakini hasa tuko live kwenye upande wa YouTube ambao ni CloudsMedia. Unaenda pale una like, una comment, lakini pia usisahau kusubscribe. Tukutane tena kesho katika usomaji na uchambuzi wa magazeti. Naitwa Kayla Medy. Unaweza ukanitafuta katika page yangu ya Instagram ambayo unaenda Kayla_Medy, pamoja na ndugu yangu nyuma ya kamera ambao ni Dali Dali. Pia unaweza ukampata katika upande wa Instagram yake ambao ni Dali Dali. Tukutane tena wakati mwingine. Bye bye.